Hivi majuzi tunafahamu kuwa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi aliweza kuenguliwa katika wadhifa huo na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ikielezwa kuhusika kwenye masuala ya ufisadi. Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali kwa maana ya PAC Naghenjwa Kaboyoka amemtaka Lugola ambaye alikuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kutoa maelezo kuhusu sakata la ufisadi katika ununuzi wa sare za jeshi la polisi nchini. Kaboyoka amemtuhumu Lugola kwamba alilipotosha bunge kuhusu ununuzi wa sare hizo. Mwenyekiti huyo wa PAC amemtaka Lugola aeleze sare hizo zilinunuliwa kutoka wapi pamoja na gharama zilizotumika kununua sare hizo. Aprili 25, 2019, Lugola aliapa bungeni na kusema atajivua nguo kama itathibitika kwamba hakuna sare za polisi store kuu. Aliwataka kamati ya mambo ya ulinzi na usalama na maofisa wa CAG kwenda store kuu kuangalia makontena 15 na magodauni matano ya sare za vitambaa. Lugola pia alimtuhumu Profesa Musa Asadi aliyekuwa CAG kwamba alisema uongo katika ripoti yake juu ya ununuzi wa sare hizo. Kwa sasa Lugola anakabiliwa na kashfa ya kuingia mkataba wa kifisadi wa vifaa vya jeshi la zimamoto na uokoaji nchini, ambapo anahojiwa na TAKUKURU. Ni moja kati ya taarifa ambayo tumekusogezea Uhondo TV. Taarifa hii ni kwa mjibu wa Jamii Forum.